Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Oh, mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile mambo yenye nimesema hiyo ndio ukweli, na hii si TikTok, hii ni pure politics. Oh, kwa hivyo nasema hivi, wewe wacha kuniita bwana. Kwa hivyo tunasema hivi, William Samoei Ruto ni president wetu, hata kama tu kuchagua kwa wale wenye walikuchagua walikupenda ndio kwa maana walikuchagua. Sisi kama Wakenya, Pastor Ezekiel ashanena akasema president wetu anataka kunyongwa, pastor wetu anataka kuolewa. Na mimi napenda William Samoei Ruto ikifika mambo ya kifo, kwa sababu William Samoei Ruto ni Mnilot kama sisi. Huyo ni Mjaluo.
Imeanza.
Mama tu alifanya makosa akatembea Rift Valley, alafu tena wakanunua shamba pale Nandi Hills. Huyo ni Mjaluo. Kwa hivyo ile kifo inaweza ua William Samoei Ruto, hiyo kifo eri tugawiwe kwa maji tukunywe. Mimi nitakunywa yangu tap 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 tap, niweke glass chini. Kifo yenye inaweza ua William Samoei Ruto. Huyu mtu amekuwa president na UDA. Huyu mtu alikuwa nini wa ODM, hajawahi resign, hajawahi toka kwa ODM. Kwa hivyo huyu ni kijana wetu. Huyu Mr. William Samoei Ruto ndio president mzuri ambaye hapa Kenya ametuletea mpaka holiday ya mvua. We ni nani unataka kuua president? Hadi sasa Ruto wetu, handsome boy, president wetu mwenye anataka kuachia Babu Owino kiti 2027, ati mtu anataka kuua, ati aweke Gachagua president ya Moi, tena tunataka kurudisha Kenya.
Wapi?
Kwa sababu vitu za Moi zote Gachagua kunayo, gari ya Moi Gachagua kunayo, koti za Moi Gachagua kunayo, mdomo ya Moi Gachagua, macho Gachagua, nini maziwa Gachagua. Gachagua ndiye akona ile nini ya kuchemsha maziwa ile Moi alikuwa anagonga
Ile rungu ya ku
ile mrsik Gachagua kunayo, na anasema yeye ni mtu wa nyumba ya Mumbi. Sijui kama Moi alikuwa anatoka Mount Kenya ama alikuwa anatoka nini Rift Valley. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Mwenye ako na plan ya kuua William Samoei Ruto, Mr.
na huyo ndugu yake.
Ezekiel, pasta wetu, Mungu wetu watatu. Umejua Ezekiel anafuata Raila Amolo Odinga. Sisi tunajua Mungu, tunajua Mungu mwingine Raila Amolo Odinga, God the Spirit, na tunajua God the Son. Ezekiel ashasema mtu anataka kuua Ruto na yeye anamjua kwa sababu alimuona kwa spirit. Shika huyo mtu kwa maombi, leta Jacaranda. Wacha yeye kwa bunge, sema tu ni huyu na useme hujamshika, wacha yeye we urudi. My friend, huyo mtu anakuwa farasi Jacaranda, atanibeba wiki mzima. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, William Samoei Ruto ni president mzuri sana.
Na kufi.
Hakuna venye mnaweza plan kuua William Samoei Ruto. Na Ruto ndio president ambaye anatuletea holiday ya mvua. Ruto ndio president anatuletea pikipiki ambaye haina mafuta, anatuletea
Ni wote.
Hata tulisema akae hapo 600 years.
gari yenye haina engine na inaenda. Akae hapo 600 years.
Hata asitoke.
Yes.
Kaa hapo 600 years.
Atoke tu wakati anawachia Babu Owino peke yake.
Kwa sababu utakatalia kwa kiti.
Yes.
Na tunataka ukae hapo 600 years.
Kwa hivyo tunasema hivyo 600 ni mingi sana, atawachia Babu lini?
Uchome mpaka na welding. Hapo kwa hiyo kiti. Hata asikufe, akae hapo 600 years.
Na tunataka kuambia William Samoei Ruto, tunajua njama ya hao watu,
Ameanza na Safaricom.
tunajua hawezi kuua, lakini kitu moja yenye avoid, usipande ndege. Ndege ndio wanashikianga watu.
Tembea na mguu.
Utapewa ndege yenye haifanyiwa service mwaka mzima.
Kuisha.
Ukitaka kupanda ndege, panda ndege ya Raila Amolo Odinga. Hiyo ndiko na Mungu ndani. Umejua ndege ya Raila ukipanda, ukienda huku upepo ianze kusukuma huku, my friend, Mungu anachukua anarudisha reverse. Hiyo ndo ndege ya Raila. Iwezi rudi, iwezi enda mbele kama kuna kifo mbele. Raila Amolo Odinga huwezi ua.
Anapiga kona chwa chwa.
Huyo alijaribu kuuliwa.
Mpaka na Maalshababu wote wamejaribu kuua Raila Amolo Odinga.
Na aliteswa na baba yake.
My friend, ukienda kupiga Raila Amolo Odinga bunduki, unapiga kumbe kumbe. Raila ako kwa. Hati uone kaa kwa geti ya Raila, unangoja Raila. Raila ako maandamano nini Mathare. Kwa hivyo sisi tunatambua Mungu wetu wa pili Raila Amolo Odinga. Mungu wa tatu Ezekiel. Huyu ndio mtu ambaye ako na nyota yetu kwa mkono. Akiniambia nywele sosi leo nimekufungulia unaoa. My friend, hata kama ni mzungu nitapata. Bibi pia siku hizi ni kitu naringia mtu atuko nayo. Na hiyo ni kujiongeza shida. Kama Miguna Miguna ndiye ana bibi, mimi ni nani?
Na ana survive.
Alafu nyinyi pia maskini, muache hii tabia wa Bukusu. Hii tabia ya kuzaa watoto 17 na hujawahi piga bibi kiss.
Chemusa, chemusa, chemusa hivi.
Umejua?
Chemusa, mbona umenyamaza wewe?
Umejua hii Kenya Ruto ako na watoto watatu. Raila Amolo Odinga kuna watoto watatu. Uhuru Kenyatta kuna watoto watatu. William Samoei Ruto bibi yake ananyoa na 50 bob. Bibi ya nini? Uhuru Kenyatta ananyoa na 50 bob.
Si ni venye anafanya calculation ya biashara na Wakenya.
Yes.
Unaona kama bibi yake hawezi songa mkitu.
Ala unapata bibi ya mtu wa mjengo kama mimi anasuka nywele ya 7000.
Ananyoa kwa kinyozi.
Yaani mimi naenda kazi mwezi mzima, kazi ya watchman.
Shida.
Nikitaka tu kusongea bibi nywele.
Pesa yote imeenda.
My friend, heri bibi aende na pombe isimwagike. Sisi tumedeclare war. Mwanamke ni mtu sikuzaliwa na yeye. Ameingia kwa maisha yangu nikiwa mzima.
Arudi kwao.
Nikiwa na meno 32. My friend, wewe tembeza kwako, mimi nitembeze kwangu.
Omnivorous.
Tukutane mbinguni. Kwa hivyo tunasema hivi, William Samoei Ruto ndio president mwenye tunatambua Kenya. Although tulikuwa tunataka kutoa William Samoei Ruto, lakini sasa hivi wenye wametangaza ati William Samoei Ruto anaenda kufa, tunataka kutetea William Samoei Ruto akae kwa hiyo kiti mpaka 2027 wakati Babu Owino anamtoa.
600 years. 600 years.
Sisi tunasema hivi,
Juu atakatalia. Sasa tunataka akae hapo 600 years. Na asitoke.
Asitoke.
Achomwe.
akuwe president mpaka ainue mkono juu aseme imenitosha.
Achomwe mpaka na welding hapo na akae hapo.
Kwa hivyo tunasema hivi, huyu William Samoei Ruto ndio president mzuri mwenye ametufanyia vitu hatujawahi ona. Juzi William Samoei Ruto ameingia tu kwa kiti hivi, akanatumia 500 500 kila mtu.
Na anaitisha tena.
Alafu ujinga anaitisha tena.
Anaitisha tena.
Hata kama wewe ni mjinga aina gani?
Ati kama hujalipa.
Niko na heartbreak ya Raila ameibiwa kura, tena Ruto amenionga 500, tena niambia nimrudishie.
Kwa hiyo mrudishie ni
My friend, hata kama wewe ndio mjinga aina gani unatumia akili kama helmet.
tulimpigia simu atutumie.
Ule mimi nisikupigia William Samoei Ruto anitumie 500. Sasa saa hii William Samoei juzi ameona Wakenya namba imeanza kureduce. William Samoei Ruto akatumia akili. Akasema watu wapande miti.
Na alikuwa anakata miti.
Mbukusu mwingine akakuja akapanda avocado kwa bunge. William Samoei Ruto alisema watu wapande miti. Wakenya wamereduce. Mpande miti. Shida tu ni moja. Amesema Wakenya wapande miti, Mount Kenya wapande miti. Lakini ikifika 2027 ati watu wa Mount Kenya ndio wengi. Hao watu wanazaliwangwa wapi? Kama Mluya anapiga twins ya watoto 7, Mkikuyu sijawahi ona anazaa watoto wawili.
Kumbe ile wakati wa Kibaki na Raila wakisema watu wapande miti na alikuwa anakataa. Sasa hii anapanda miti.
Si miti ya kawaida.
Rungu, rungu, rungu.
Panda miti.
Tapanda.
Wacha kutumia akili kama helmet.
Tapanda.
Kwa hivyo William Samoei Ruto amesema kila mtu apande miti. Sio hii miti ya kawaida. Utumie akili, usitumie akili kama helmet. Mambo ingine.